Habari, jina langu ni Matias Peter, hii ni Davistar Mata Media. Leo nimetembelea Kahama na unayemuona mbele ya macho yako ni Pastor Daudi Mundoya ambaye amewahi kutoa shuhuda yake kwenye kipindi chetu cha Mikasa. Aliwahi kutolewa kafara ya kuzimu kule Mererani Arusha. Kwa wale wafuatiliaji wazuri na wanafamilia wa Davistar Mata tutakuwa tunamfahamu. Tupo naye hapa, ana neno la kutuambia na ana machache ya kutueleza ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anamtendea na anazidi kumtendea na mabadiliko ambayo ameyapata tofauti na alivyokuwa mwanzo na sasa. Atatueleza hapa, kwa hiyo nikukaribishe sana. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwanza kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake mkuu, kwa ajili ya yote mema anayoyatenda katika maisha yetu.
Sawa. Amina.
Tumekuwa ni watu wenye furaha na amani kwa sababu ya mazuri mengi Mungu wetu anayoyatenda.
Amina.
Na siku ya leo kabla ya kuanza kipindi hichi, naomba kidogo nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuendelea na mengineyo yaliyoko mbele yetu.
Amina.
Basi tuombe. Baba yetu Mungu mwema na mwaminifu, na kushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya leo, kwa ajili ya watumishi wako wa madhabahu hii ya mtandao huu wa YouTube channel Davistar Mata, kwa ajili ya utumishi uliotukuka kwa njia ya kuwafikia watu wengi ulimwenguni. Siku njema ya leo ambayo imepata kibali mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya kila anayeangalia na kusikiliza ushuhuda huu, akaendelee kujengwa na kuimarishwa kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wetu, ninakushukuru na asante kwa ajili ya yale ambayo tutaenda kuyazungumza. Naomba yapate kibali mbele zako sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru na kuamini. Amen.
Amina. Pastor, unaweza ukatueleza labda imekuwa ni kipindi kirefu kidogo kutoka tumefanya interview ya kipindi cha nyuma na mpaka sasa kumekuwa na muda kidogo.
Naam. Naam.
Unaweza ukawaambia watu ni utofauti gani ambao unao kwa sasa na mwanzo, na ni makuu yapi ambayo Mungu anaendelea kukutendea?
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, na kushukuru sana kwa ajili ya, ni kweli kumekuwa na ukimya wa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tunamwona amejawa wingi wa fadhili na neema na rehema. Kwa kweli nikianza kuelezea jambo moja moja nafikiri sitayamaliza yote, lakini namshukuru sana Mungu kwa kuwa amewatumia watumishi wake kuweza kufikia ulimwengu kwa ajili ya kuelezea matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda juu ya maisha yetu.
Amen. Sawa.
Kama jinsi mtazamaji wa Davista unavyoangalia kwenye chaneli hii, mwanzo kabla ya huduma hii nilitoa ushuhuda wa mapito ambayo Mungu aliweza kuruhusu nipitishwe kule Mererani. Nilisema nilitolewa kafara na mambo mengi yaliyoendelea katika maisha yangu, na baada ya kusikia sauti ya wito nikaanza utumishi hapa Kahama, na leo hii tunapozungumza unaona kabisa mazingira yamekuwa tofauti na yale ya mwanzo ambayo uliyaona wakati tunatoa ushuhuda ule wa kwanza.
Okay.
Na ninataka kusema kwamba namshukuru sana Mungu kwa kuwatumia ninyi watumishi wake kuweza kufikisha ulimwengu ujumbe, na kwa kweli nimeona mwitikio mkubwa sana sana. Nianze tu kutoa shukurani za dhati kwa ninyi wote ambao mlibarikiwa kutoa fedha zenu na pesa zenu, na wengine ambao mkushiriki hata kutoa fedha. Najua hata maombi pia ni sehemu ya utukufu wa Mungu. Na washukuru wote wote mlioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Na huu ni mrejesho mwingine wa tatu. Tulitoa mrejesho wa kwanza ambao nilitoa ushuhuda, mrejesho wa pili nikaonyesha eneo lile ambalo Mungu aliweza kuwagusa tukalinunua lile eneo ambalo uliliona kwenye ushuhuda uliopita. Lakini leo imekuwa ni neema tena kufika kanisani, Na haya mazingira unayoyaona ni yale yale ya kipindi kile wakati tuko kwenye maturubai, na hapo unavyoona ni badiliko baada ya watumishi wote wa Mungu kuguswa kwa sadaka zenu na kuweza kufanya haya. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yenu wote kwa sababu mmeshiriki baraka, na kama nilivyosema katika ushuhuda kwamba naheshimu sana kitu kinaitwa sadaka. Na ndio maana kama unavyoona mazingira haya na kwenye hiyo nyumba ambayo umeiona hapo nyuma, utaiona tena, ndipo mazingira ninayoishi pamoja na sadaka zenu zote ambazo mmezitoa, lakini bado naishi kwenye mazingira kama hayo, kwa sababu najua mtu anapotoa sadaka yake kuna neno analitamka, na likiwa kwenye ufalme wa Mungu basi mambo yanakaa vizuri. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yenu, sadaka zenu kwa uaminifu mkubwa nimenunua kiwanja, sadaka zenu nimeweza kulibadilisha jengo hili, tumeweka bati, tumenunua mbao, tumenunua vyombo vya mziki kama jinsi unavyoona, tumenunua viti. Kwa kweli mimi sina namna naweza nikasema zaidi ya kusema namshukuru Mungu kwa matendo makuu ya ajabu aliyowagusa wote na kuweza kuyafanya haya yote, kwa sababu ninajua ni upendo tu ambao Mungu wetu anao. Hatufahamiani, hatuna undugu, lakini kwa sababu mnajua kuna umuhimu katika swala zima la kumtumikia Mungu. Haya ndo matokeo ya kazi ya Mungu hapa. Sina namna naweza nikasema ni misaada kutoka kwenu wadau wa Davistar Mata ambao mmeweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kuniwezesha kuweza kuyafanya haya yote, na Mungu wa mbinguni awabariki wote. Na ninamshukuru kwa Mungu kwa sababu yenu, na ninashukuru kwa sababu mmeweza kuyafanya haya yote. Lakini zaidi kikubwa, ninaweza kusema watu wengi sana katika mtandao huu nimepata marafiki wengi wengi sana ambao wako nje ya nchi, mataifa mengi, na nimekuwa nikiwaombea, nimekuwa nikifanya nao maombi. Watu wengi sana wamefunguliwa kwa sababu Mungu aliweka karama ya maombi na maombezi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yote mema mengi aliyoyatenda, na watu waliofunguliwa ni wengi wengi wa mataifa mbalimbali.
Amen.
Nimeweza kuombea watu ambao walikuwa wana kansa wamepona. Nimeombea watu waliokuwa wana virusi vya ukimwi wamepona.
Amen.
Nimeombea watu walikuwa wana vidonda vya tumbo wamepona. Nimeombea watu ambao wako nchi zingine, yaani ungekuwa wanaweza na kuomba wewe mbaye nimewahi kuomba na wewe, kama utaangalia tena hii klipu uweze kuwa wewe ni shahidi mwaminifu kwenye taifa lolote lile, uandike hapo chini kwamba kupitia kile ambacho umekiona tangu tulipoanza maombi na wewe. Nimeombea watu wengi sana wamefunguliwa, na mpaka sasa watu wanaendelea kumtukuza Mungu katika yote unayoyaona. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu yenu, kwa kuniamini na kutuma sadaka zenu, na haya ndio matendo makuu Mungu aliyoyatenda, na mpaka sasa ninaendelea kupokea shuhuda nyingi za watu mbalimbali kwa sababu ya yale ambayo tayari yamekwisha tendeka. Na kijumla niweze kusema tu kwamba hakika mmekuwa ni sehemu ya baraka juu ya maisha yangu, na jinsi ambavyo kanisa tunavyoendelea kuliona ni hii ni sehemu ambayo mimi nasema ni utukufu mkubwa wa Mungu kwa sababu ya hatua tuliyokuwepo na hatua tuliopo. Lakini kuna baadhi ya maeneo utaona bado hapajawa na mabati ya kutosha kuweza kukamilisha huduma ya kanisa hili. Kuna sehemu za juu bado kunahitaji kama bati, lakini bado katika kanisa hili hatuna umeme. Kwa hiyo hapa tunatumia umeme wa kuazima kutoka kwa majirani, na kipindi cha nyuma kidogo TANESCO, shirika la umeme Tanzania TANESCO, walipita wakasema ni apply kuomba umeme tuweze kutumia, na gharama za umeme kidogo kwa huku naona ziko juu kidogo, na kwa sasa hivi kiukweli sina akiba ya fedha ambayo ninayo. Kwa hiyo mahitaji ya muhimu sasa, ukiacha lile eneo ambalo tumelipata kwa ajili ya kujenga, inahitajika tu gharama ya kuweza kupata umeme mahali hapa na kumalizia, kwa sababu hivi juzi tu upepo ulipiga, kwa sababu upepo unaingia ndani, bati za pembeni zikawa zimefumuka, na ni bati mpya hizi za juu zilifumuka. Utaona tu maeneo ambayo zimefumuka kwa sababu ya kipato hakijakaa vizuri. Kwa hatua hii tuliyoifanya, kwa kweli tunaona kabisa ni Mungu mwenyewe anahusika moja kwa moja kuweza kulitenda hili. Kwa hiyo nawashukuru, na bado kutoa ni moyo, na katika kutoa ni moyo, mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Usichoke kuendelea kuifanya kazi njema ya Mungu, kwa sababu na mimi inanipa nguvu ya kuendelea kuwaombea. Naamini ni wote ambao mmeshiriki, ninawaombea na kila itwapo leo, pamoja tu na kwamba mawasiliano wakati mwingine ni changamoto, lakini ninawaombea na ninawakumbuka sana, na sijawahi kula sadaka ambayo nimeituma kwa ajili ya kazi ya Mungu nikala katika na familia yangu. Ni kile ambacho nakipata ndicho natumia, na nataka nikuhakikishie kwamba yani mazingira unayoona, hiyo nyumba ambayo umeiona, bado mimi naishi hapo na sitapungukiwa kitu, lakini nalitanguliza kusudi la Mungu. Sababu mtu anatoa sadaka yake, anasema mchungaji, kupitia sadaka hii naomba ununue bati, kupitia sadaka hii naomba ununue kitu fulani, kupitia sadaka, kila mtu anasema chake. Kwa hiyo nimeviunganisha kwa pamoja mpaka hivi mnavyoona tumepata na vyombo vizuri vya muziki, lakini bado kuna mahitaji mengi mengi sana, na nilikuwa na tamani mkataba wa hapo utakapoisha, basi na kule kwenye lile eneo ambalo tumelipata, tuanze na ujenzi wa kujenga kanisa. Kwa hiyo nikutie moyo wewe uliyewahi kuitoa sadaka yako, haikuwahi kupotea, haikuwahi kwenda bure. Sadaka yako imetenda kazi ya Mungu kwa uaminifu, na ninakuomba upate moyo wa imani kuu tena kuweza kuyatenda na mengine ya kuweza kujenga kanisa la Mungu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana sana. Sina namna ya kuelezea furaha ya moyo wangu kwa yale yote ambayo umeyatenda. Kiukweli niseme tu, Mungu wa mbinguni awakumbuke, awabariki, na isiishie kwangu, na kuna wengine wengi wana uhitaji. Mungu akikugusa akisema na wewe fanya kwa ajili ya kazi hii ya kuweza kuandika ufalme wa Mungu uweze kukumbukwa katika yale uliyoyatenda. Na nataka nikukumbushe, sadaka huwa haianguki chini bure. Sadaka huwa inanena, na katika sadaka ndipo ambapo mahitaji ya mtu huwa yanaweza yakafunguliwa. Yale ambayo umeyaomba kupitia sadaka huwa kuna kitu kinatendeka. Na mimi kwa sababu nina hofu ya Mungu, ninajua madhara ya kula sadaka ya mtu ambaye ameitoa ili kusudi fulani liweze kutokea juu ya maisha yake ama maombi. Hivyo nakushukuru wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia katika kipindi hichi ambacho nimeweza kutoa mrejesho wa yale ambayo yameshatendeka. Mungu wa mbinguni awabariki wote na awakumbuke katika kila jambo.
Amen. Sawa. Mtumishi, tunaomba tutajie namba ambayo pengine mtu anaweza akahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya kuliendesha kanisa na kuendeleza kanisa kuwa lina uimara zaidi ya hapa lilipo. Unaweza ukatutajia namba ya simu hapo.
Oh, asante sana, nashukuru mtumishi wa Mungu. Kwa wale ambao mtakuwa nje ya taifa la Tanzania, utaanza na alama ya kujumlisha 255 767 84 31 73.
Huo ni mtandao wa Vodacom. Lakini wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo, unaanza na alama ya kujumlisha ulioko nje ya taifa la Tanzania, alama ya kujumlisha 255, alafu unaandika 6, unaandika 6 59 40 27 78, na namba hii itapita pia pale kwenye simu yako. Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakie wakati mzuri. Asante sana, asante sana. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukatumia kuweza kutuma fedha ya kusapoti kazi hii ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.